Mkuu wa wilaya Ngorongoro, kaka yetu Raymond Mangwala anazungumza nasi hivi sasa asubuhi hii kujua undani wa tukio ambalo linaelezwa kwa zaidi ya vijana 200 wa jamii ya Kimasai ya Morani wa eneo la Endulen kule wilaya Ngorongoro mkoani Arusha waliwavamia na kuwajeruhi waandishi wa habari pamoja na mkalimani ambaye walikuwa wameambatana naye. Sasa tuko naye katika line hapa ya simu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, habari za asubuhi?
Salama tu, habari zenu Wasafi FM.
Nzuri sana bwana, tumeliona ili tukio limetokea jana. Hebu tueleze undani wake hasa ni nini na hatua gani ambazo mpaka sasa zimechukuliwa.
Cha kwanza huku Ngorongoro tuna zoezi ambalo linaendelea ambalo ni la kuhamisha watu kwa hiari, na wanahama kwa hiari yao wao wenyewe. Kama ilivyo ada, kulikuwa kuna timu ambayo inawaelimisha kupitia video na kupitia matukio mengine nini kilichopo Msomera, hali halisi ya Ngorongoro iko namna gani. Sasa shida iliyokuja kujitokeza wakati wanatoa hiyo elimu, ikajitokeza kundi la watu ambao wakaanza kwanza kuwashambulia wenzao ambao walikuwa wanasikia, lakini pili wakaanza kushambulia hata aliyekuwa anafafanua na mkalimani wake nini kilichopo. Kwa hiyo ni zoezi ambalo lilikuwa lina amani, watu wanajitokeza kwa wingi, watu wana utayari, na zoezi ambalo halina kumforce mtu yoyote, ni zoezi la utulivu, zoezi ambalo lina amani kabisa. Sasa cha ajabu, kuna hao ambao walijitokeza kwenda kuwashambulia hao watu wengine ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi, ndio walizua hiyo taharuki. Lakini mpaka sasa tulichokifanya ni ndani ya muda mfupi hali tulituliza na kuhakikisha kwamba waandishi wote wanapatikana.
Mkuu usiondoke, subiri hapa hapo tunarudi.
Halo,
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama unatusikia
nawasikia na
sawa, endelea sasa. Tulikukatisha kidogo, matangazo yaliingia, sasa endelea, hatua ambazo mmezichukua.
hatua zilizochukua kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wote wanapatikana, kwa sababu walipatikana wawili, mmoja alikuwa eleweki, lakini tukapata tukamleta. Lakini hatua iliyofuata ni kuhakikisha wote ambao ambapo jeshi polisi iko kwa sasa. Kama mnavyoelewa, sisi tuko hifadhini, usiku inakuwa ni usiku wa wanyama. Kwenye mwanga basi mnaweza. Kwa hiyo kinachoendelea toka usiku, vyombo vipo huko, tunaamini vikishatoka hifadhini muda si mrefu tutapokea taarifa rasmi sasa ni kufikia. Lakini so far tumehakikisha kwamba wagonjwa wanaendelea vizuri, ambao walikuwa ni wawili, kwa maana ni ndugu na kwa Fatuma. Kwa hiyo picha iliyopo kwa hivi sasa ni hiyo. Sasa hivi vikosi vyote viko na watu hawajalala toka tukio limetokea, ila hali tuliweza kuituliza ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo hali iko shwari. Kilichopo ni kusaka sasa yeyote aliyehusika na tukio hilo, kwa sababu ni mhalifu kama mhalifu mwingine yoyote, ni jinai kama jinai nyingine yoyote ya kuweza kujeruhi watu bila sababu za msingi, kwa sababu hakuwa na sababu yoyote ya kuweza kutumia nguvu kwa kitu ambacho mtu anatoa elimu, hajalazimisha mtu wala hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo kazi inayoendelea kwa hivi sasa ndio hiyo, jeshi la polisi lipo field na kuna taratibu ambazo wao jeshi la polisi wakikamilisha wanatoa taarifa kama ilivyo ada, tuwaachie na wao wafanye kazi yao baada ya hapo, kwa sababu kazi ya kwanza wamechukua maelezo kwa wote. Baada ya kuchukua maelezo wameenda wameyafanyia kazi. Sasa wako field, wao watatupa majibu muda si mrefu, kwa sababu hivi ni asubuhi, tunaamini muda si mrefu tutapatikana, na maeneo mengine kuna network, maeneo mengine hayana network. Kwa hiyo tunakosa mawasiliano mazuri nini kilichofikia, pamoja na kwamba na vile vile tumeshinda hospitali na sasa tunavyoniona.
Nimetoka hospitali na kuta wagonjwa wanaendelea vizuri.
Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, basi sisi tunakushukuru kwa kuungana nasi moja kwa moja asubuhi hii, na lolote lile litakalokuwepo huko basi utatujulisha.
Hamna shida, tuko tayari kutoa ushirikiano wote wote, lakini Watanzania wawe wafahamu hali ni shwari, hali imetulia, watalii waendelee. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Royal Tour amesababisha wilaya iwe na watalii wengi, nchi inapata fedha nyingi, kumekuwa na joto kubwa la utalii. Kwa hiyo niendelee kusema Ngorongoro ni salama, tunawakaribisha Watanzania wote waje kutalii kwa ya utalii wa ndani, waweze kujionea vitu vilivyopo katika nchi yao.